Habari za kaunti, tunaangazia eneo la Pipeline hapa jijini Nairobi ambapo mabomba ya maji taka yamepasuka na maji chafu kusambaa katika majumba ya wakazi. Wakati huo huo, biwi la simanzi limetanda katika eneo la Limuru baada ya watoto wawili kupatikana wamekufa. Huyu hapa mwanahabari wetu Emmanuel To.
Wakazi wa eneo la Pipeline jijini Nairobi wanalilia usaidizi wa serikali baada ya mabomba ya maji taka kupasuka na kuwaweka kwenye athari za kuambukizwa kipindupindu.
Kuna watu huwa wanapiga kambi, wako na hizo vifaa za kufungua sewage. Sasa imekuwa ni kama kibarua. Sasa wale watu wanakaa na hizo chuma, mnawahaya kama 3,000 ama 4,000, wanaisongesha, inaenda siku tatu, siku nne, siku ya tano tena unaona imeblock tena.
Viazi wanasema hata ikianguka naokota kwa sewage. Kwa hivyo customer nimekosa sababu ya hii sewage.
Kwingineko, wingu la simanzi limewagubika wakazi wa eneo la Bibilioni, kaunti ya Kiambu, baada ya wavulana wa umri wa miaka 13 na miaka 10 mtawalia kupatikana wamefariki baada ya kutoweka kwa majuma mawili wakichunga mifugo.
Watoto walikuwa wamekuja kucheza hapa kwa maji, na ndio walisema wameona kama kuna watu wamekufa maji hapa ndani.
Haya yanajiri huku watu 18 wakikamatwa baada ya kupatikana wakibugia mvinyo katika baa moja mjini Maralal, Samburu. Hii ikiwa ni kinyume cha maagizo ya serikali na Wizara ya Afya ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Watafikishwa mahakamani leo na wote walifanyiwa uchunguzi ya kiafya ya COVID-19 na majibu itapatikana hivi karibuni.
Wakazi wa Olposimoru wanaoishi katika mpaka wa kaunti ya Narok na Nakuru wamelalamikia hali mbovu ya barabara, hasa wakati huu mvua ikiendelea kunya kwa kasi katika eneo hilo.
Watuandalie mkutano, watuambie pesa za barabara za Olposimoru zimeenda wapi, kwa sababu tumewapea wiki moja. Wiki ya pili tutajiwekea mawe barabara kama hawako.
Wameomba asasi husika kuingilia kati na kukarabati barabara hiyo ili kuondolea madhila hayo. Emmanuel To, KTN News.